Hii ndiyo hali halisi ya makazi ya wakazi wa kata hii ya Naipanga.
Kilichonikuta, nyumba yangu imenibomokea yote na vitu vyangu vyote vimeteketea kwenye hiyo nyumba. Maisha yangu sio mazuri kiukweli, ninakolala sikujui na ninachokula sikijui.
Nyumba yangu imebomoka, sina sehemu ya kukaa. Kibanda hiki tu ndo jamii imenisaidia baada ya kubomoka banda la nyuma, ikanisaidia jamii kujenga ili niweze kujihifadhi na watoto. Mimi nafsi yangu naiomba serikali itusaidie, itusaidie. Mama Samia aangalie tukio hili.
Na nyumba nazo kwenda kuomba vile vile nazo ni mbovu. Kwa hiyo muda wowote vile aliyeomba nyumba ya kukaa atatoka, na yeye alikuja kuomba pale anatoka. Kwa hiyo bado hali inaendelea kuwa mbaya.
Kwa hiyo tunaishauri na kuiomba serikali kwa msisitizo mkubwa. Tunafahamu kwamba serikali yetu ni sikivu, itasikia kilio cha watu wa Nachingwea, itasikia kilio cha watu wa kata Naipanga, kuhakikisha kwamba wananchi hawa wanapata msaada kutoka kwa serikali yao.
Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya Nachingwea Mohamed Moyo, hadi sasa nyumba 699 ndiyo zimebomoka kabisa, huku zingine zikiwa zimepata nyufa, kutitia na kuezuliwa, ambapo majeruhi pia waliotokana na maafa hayo ni watano ambao wanaendelea na matibabu.
Kuna kata 11, vijiji 29 na vitongoji 15 ndivyo vilivyoathirika. Kwa hiyo kama serikali tunaendelea kuwatahadharisha wananchi ambao wanaishi kwenye nyumba ambazo sio salama, watoke kwenye nyumba hizo, nyumba ambazo zina nyufa wahame kwenye nyumba hizo. Na kama serikali hatua za awali tumechukua taratibu kwa kuwaomba ndugu na jamaa na marafiki kuwahifadhi hawa ambao nyumba zao zimeleta shida hizo. Lakini pamoja nayo, kama serikali kupitia kamati ya wataalamu ya maafa na kamati ya elekezi ya wilaya tunaendelea kufanya uhakiki wa kubaini kwa maana exactly ni nyumba gani, madhara kiasi gani wananchi wamepata kwenye nyumba zao, lakini vile vile maeneo mengine kwenye sekta ya kilimo.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.